Na Konde Boy Jeshi.
Nikamwongelesha kabisa, chat moja refu sana tukiwa tunaongea,
Mhm. Eh.
nikamwambia ndio mara karibu mara ya tatu sasa amefika nchini akakosa kuperform.
Eh. Akakosa kabisa kupiga show.
Akaniambia mapromota wengi hawafikii jinsi walivyosikizana. Unanipata?
Mhm.
Jinsi walivyosikizana. Nikamwambia unajua mafans wako hawajui mlivyosikizana na promoter.
Promoter.
Naweza kukuadvise advice moja tu, usipande ndege ukafika Kenya kama mjasikizana na promoter.
Lakini Jalas, nikikuangalia na nikikucheki vizuri, ni kuna maneno ambayo unaficha, unaongea kwa fiche fulani. Unajua kwa nini nasema vile? Ni kwa sababu
Kuna mambo mengi watu wanasema kwa nini Harmonize hakuperform. Mambo mengi.
ni nini wewe tu umezungumza na Harmonize. Kwa nini Harmonize hakuperform? Sema ni kwa sababu ya 1 2 3 4. Mambo ya promoter tumesikia sana. Eldoret ilikuwa hivyo hivyo promoter.
Kuna story ambayo inaendelea na iko chini ya maji sana.
Okay. Mhm.
Kwa Harmonize alipofika mjini Mombasa, unanipata?
Okay. Alipotua vizuri fresh zaidi ashafika Mombasani.
Alipofika akaingia mapokezi mazuri, ikawa amesema azungushwe na ile gari Range Rover moja safi sana pale.
Mhm. Eh.
Kwenda kuzunguka, akarusha pesa.
Pale ilikuwa pale Mama Ngina pale. Alirusha pesa.
Akarusha pesa.
Ehe.
Aliporusha pesa, watu wakawa wanang'ang'ania. Akaambiwa jamani, hapa
Shida.
italeta shida. Unanipata?
Ehe.
Akasema usijali, hii mambo madogo, shida ikitokea sisi yenye tupo, Konde Gang, hii ni jeshi.
Tupo bana, Konde Gang hapa hivi. Mm.
Akaambiwa usirushe pesa. Aliporusha gari windscreen ikapasuka.
Niliona ile gari windscreen side mirror yote nje. Hata zile maclips pale za juu zikaondolewa.
Akaambiwa kabisa, sasa ona. Akasema watalipa,
Management ya Harmonize, kina Harmonize wanasema hayo tutashughulikia.
utalipa, utalipa.
Eh.
So alipopelekewa balance yake, akapelekewa tayari imekatwa ile pesa ya ile si, ya, ulisema utalipa.
Ya windscreen na side mirror. Na Range Rover ni pesa ngapi? Sina. Okay. Mbona umepaniki?
Atakuaga hata maneno ya nani ni shida kutoka.
Okay. Range Rover inakuja moja, side mirror ilikuwa niliona side mirror moja ishaondolewa kabisa ilikuwa.
Moja ikitoka inakuja na ile ingine.
Mm. Sitaki hiyo nyingine, nataka hii moja.
Wausi moja moja, hii si njugu. Hii si njugu, hii si njugu.
Okay.
Hii si njugu.
Kwa hivyo mwenye promoter akasema hii ni Range Rover inahitaji vioo viwili.
Ndio. Na una windscreen. Unajua?
Pesa ngapi? Hujanijibu swali langu.
Oh, nasikia akapelekewa 800K, balance ilikuwa ni kama 1M.
Side mirror. Mm. Mm.
Akapelekewa 800, walitoa 200 peke yake.
Side mirror 200,000.
Wacha 200,000. Ilikuwa inakuja karibu 700. Huyu jamaa akasema okay, all said and done, wacha nitoe hizi balance, wachukue 800, wachana na hiyo 200.
Gari. Eh.
Hapo ndio jeshi kamwa tena iko tena jeshini.
Okay.
Tuko jangwani, tunataka pesa yetu. Pesa yetu, pesa yetu. Saa nao pia ilikuwa ishaenda saa 9 asubuhi. Akasema basi kama uji basi. Asante sana, wacha tuweke pesa yetu kibindoni.
Eh.
Na ikawa hivyo.
Mimi nikupe angle yangu ambaye nilipata.
Ehe.
Nilisikia haswa kile kitu ambacho umesema iko sawa. Wakati ambapo Harmonize alikubali akasema kwamba ehe, nitalipa. Lakini before that kuna mambo ambayo yalifanyika ndo ikamlazimu ye kuruka. Ile wakati ambapo anatupa pesa pale Mama Ngina pale, alianza kutupia Wakenya pesa ya Tanzania. Wakenya ni wajanja, hawakupaniki. Unatupia watu pesa ya Tanzania wapi?
Tutaenda kubadilisha wapi jamaa?
Tanzania, pesa ya Tanzania. Akaona hapa hamna, akachukua sasa, kuna maelfu ambao alikuwa nazo amepewa za Kenya, sasa mbadilisha badilisha, akazitupa akazitupa akazitupa. Unajua msanii ukiwa pale juu kuna ile motisha, watu wana jeshi jeshi, unapata mzuka fulani, mzuka fulani yenye hata huwezi control.
Ile kitu inakufanyikia, mzuka inakuingia. Ehe.
Akakasirika na mwenyewe akasema nipeni hizo pesa zote, akaanza kutupa dollars. Unanielewa?
Hapana.
Unanielewa?
Kukanuka kunuka.
Kutupa, alianza Tanzania, akatupa za Kenya zikaisha, akaambiwa nipeni pesa bwana.
Akapewa, akaanza manager sasa tufanyaje? Wakampa pesa. Akatupa hizo dollars, dollars, dollars. Kumbe hakuwa amefanya hesabu vizuri. Kushuka kwa gari, kuangalia hivi, karibu 200,000 zimeenda. Wacha msanii apate regret sasa. Sasa nipoteze pesa nimetupia watu na pia unikate huko. Akasema haiwezi. Haiwezi kabisa. Hiyo ndo habari mimi ilinifikia.
Usitupe pesa, usitupe pesa. Wakiwa wanakupenda wanakupenda bila kutupa pesa.
Sasa utafanyaje sasa?
Lakini yote tisa hakuperform na pia na Burna Boy pia alikuja kuchelewa.
Hakupiga show.
Naye unajua kwa nini alichelewa?
Najua kwa nini, kwa sababu vijana kama 50,
Ya vijana si vijana 50, magari 50 imebeba vijana watatu wanne ndani.
magari 50.
Alisema stoki, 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 hadi hao watu watoke hapa.
Wale vijana na wale vijana hawakutaka kujua dada yake Burna Boy, hawakujua management.
Wanamwambia kwenda utatoka wewe, utatoka, utajua tuko Mombasani, Mombasa yetu nini nina.
Hii Mombasa ni yetu hii. Kwa hivyo haikuwa makosa ya Burna Boy kuchelewa.
Yeye alikuwa tayari kutoka saa 6 kamili, alikuwa tayari, alikuwa ashatuambia sasa nakuja.
Ehe.
Kutoka nje anapata vijana Waswahili wamejaza, akina Hasani, akina Hemedi, akina Abdulu, tutapiga picha na wewe.
50 pale kwa hoteli ya kifahari.
Magari 50,
Vijana?
wanne kwa kila gari. Sasa piga vijana 200, akasema my security. Mamake akamwambia hata usijaribu kutoka, tukae hapa. Wakitoka vijana kakaa pale 2 hours wanasubiri. Walipotolewa kuna amri nasikia ilitoka juu, kasema tokeni hapo nanyi tutakuja hapo je. Wakisema Machele tumekubali, tumekusikia Machele, tumesikia tunatoka hapa mzee Machele tushasikia.